الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فقد روى الإمام أحمد في مسنده من حديث عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما، يقول نبينا عليه الصلاة والسلام: لكل عمل شرة ولكل شرة فترة، فمن كانت فترته إلى سنتي فقد أفلح، ومن كانت فترته إلى غير ذلك فقد هلك. Anasema Rasul alayhi salatu wassalam katika hii hadith aliyoitaja al-Imam Ahmad bin Muhammad ibn Hanbal al-Dhuhli al-Baghdadi al-Marwazi alayhi rahmatullahi ta'ala, akaisahihisha al-Allamatu al-Fahama muhaddith al-asr Abu Abd al-Rahman Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullahu ta'ala, kwamba anasema Rasul alayhi salatu wassalam: likulli amalin shirra wa likulli shirratin fatara. Anasema Rasul alayhi salatu wassalam kwamba kila amal shirra, kila amal ina uchangamfu, kila amali ya kiibada ina nashati katika kuiendea amali hiyo. Allah tabaraka wa taala ameweka nashati, ameweka uchangamfu katika kuiendea amali ya kiibada. Kisha akasema Rasuli alayhi salatu wassalam: walikulli shirratin fatara, na kila shirra, kwa maana na kila nashat, na kila ile hali ya uchangamfu anayoipata mja wa Allah katika kuiendea ibada fulani miongoni mwa ibada za Allah subhanahu wa ta'ala, hali hiyo hujiliwa na fatara. Fatara wanasema ahlul ilm huwa dha'f, kudhoofu, kadhalika kutoka katika ile hali ya uchangamfu kuja katika hali ya kubweteka katika kuziendea ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Kila amali ya kiibada imewekewa haya, ameyaweka haya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanasema ahlul ilm, na katika fatara kuchoka katika kuitekeleza ibada fulani, fatara hii iliyotoka kwa Allah, Allah ana hikam, ana hikma zake. Miongoni mwa hikma zake kuweka uchovu, kuweka kudhoofu kwa waja wa Allah kutenda ibada fulani miongoni mwa ibada zake. Wanasema ahlul ilm kuna hikma, na hikma inayopatikana katika kuchoka kutekeleza ibada au aina ya ibada miongoni mwa aina za ibada, wanasema ahlul ilm, ili apambanuke na ajulikane as-sadiqu min al-kadhib, nani mkweli kutokamana na muongo. Kwa hiyo yule ambaye kabla ya kuingiwa na mwezi wa Ramadhan alikuwa ana shauku ya kwamba atatekeleza aina mbalimbali za kiibadat, ya kwamba atakisoma kitabu cha Allah na atajitahid angalau apate khatma moja ya Qur'an.
Akaweka azma kwamba kuingia mwezi wa Ramadhani atajipinda katika kutulizana na kubaki katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, ajikite katika durus, kwa kuwa alielewa kwamba kuna hadithi ya mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyesema, majtamaa qaumun fi baitin min buyutillah yatluna ayati llah wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-malaika wa dhakarahum Allah fi man indahu. Ametaja Muslim kutoka katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu kwamba Rasuli alayhi salatu wassalam anasema, majtamaa qaumun fi baitin min buyutillah, hawatakusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, nyumba za Allah almasajid, hawatakusanyika hawa. Na haina maana kwamba wale waliokusanyika hawana kazi au hawana bazi au hawana shughuli zao, lakini wamekadiria makadirio ya wao kukaa katika nyumba za Allah, kupata yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameandika kwa waja wake hao. Hawatokusanyika watu hao katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, yatluna ayati llah, wakiwa wanazisoma aya za Allah, wayatadarasunahu fima bainahum, wakawa wanadarisishana wao kwa wao. Na hilo hufanyika kiasi kikubwa katika mwezi wa Ramadhani. Ichunguze nafsi yako, iko wapi katika hili? Wewe ni miongoni mwa ambao hujumuika katika misikiti na nyumba za Allah. Nyumba za Allah ni ahabbul biqaa ila Allah, kama ilivyokuja hadith, ahabbul biqa'i ila Allah masajiduha wa abghadhuha aswaquha. Sehemu ambazo hupendeza mno mbele ya Allah ni sehemu za misikiti, na sehemu ambazo huchukiza mno mbele za Allah ni sehemu za masoko, kwa kuwa kuna shari zote ziko masokoni. Wapatikana wewe katika nyumba ya Allah katika mwezi huu wa Ramadhani, ukawa umekaa wasoma au wasomewa au wasomeshwa aya za Allah. Mtume wako anasema hawatokusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah wakiwa wanazisoma aya za Allah, wanadarasishana wao kwa wao, illa nazalat alaihim sakina, isipokuwa watu hao watateremkiwa na sakina, sakina, utulivu katika mioyo yao na amani. Waghashiyatuhum rahma, watagubikwa na rahma za Allah. Hutaki rahma za Allah. Wahafatuhum almalaika, watazungukwa na malaika. Hutaki hawa wawe ndio wenza wako katika majalis. Wadhakarahum Allahu fi man indahu, na si hayo tu, bali Allah tabaraka wa taala atawataja kwa uzuri hao waliokaa hapo mbele za malaika wake. Mnaona fadhila, mnaona kwamba haya hupatikana kwa kiasi kikubwa katika mwezi huu. Iko wapi nafsi yako katika hawa aliyowataja Rasuli alayhi salatu wassalam? Au wewe ni katika wale ambao wametajwa na hadithi ya Abdullah bin Amri aliyoitaja al-Imam Ahmad kwamba likulli amalin shirra wa likulli shirratin fatara, kila amali ina uchangamfu wake. Kabla Ramadhani kwa siku moja, kwa siku mbili hujaa misikiti, watu hutulizana misikitini, wakawa wana khushu'i na unyenyekevu. Lakini wanapoanza kuzizoea zile saumu, wanapoanza kuuzoea huu mwezi, hupatwa na hali ya fatara, udhaifu, wakarejea nyuma kwa visigino vyao. Likulli amali shirra, kila amali ina nashati na uchangamfu wakati wa kuiendea. Hii ni sunna ya Allah kwa waja wake. Walikulli shirratin fatara, na kila uchangamfu hupatwa na hufuatwa na udhaifu. Faman kanat fatratuhu ila sunnati, basi yule ambaye kuchoka kwake, basi yule ambaye kudhoofu kwake katika kutekeleza ibada, akaacha ibada hii akashika ibada ile, lakini akabaki katika sunna, Kachoka kusikiliza mauidha, ameshika Qur'ani anasoma. Kachoka ibada fulani, kashika ibada fulani. Yule ambaye kuchoka kwake kutampelekea atoke katika ibada aende kwenye ibada nyingine katika mwenendo wangu, faqad aflah, huyo ndiye aliyefaulu. Waman kanat fataratuhu ila ghairi dhalika, ama yule ambaye kuchoka kwake kutamtoa katika sunna kukampeleka katika bid'a, kutamtoa katika tauhid kukampeleka katika shirk, kukamtoa katika taa kukampeleka katika maasiya, kukamtoa katika khairi kukampeleka katika shari, faqad halaka, huyo ameangamia. Hii ni sunna ya Allah. Walan tajida li sunnati llahi tabdila, mwenendo wa Allah hauna mabadiliko. Ameweka hili kwa waja wake. Zipimeni nafsi zenu juu ya haya yanayosemwa na Rasul alayhi salatu wassalam, juu ya pupa uliyokuwa nayo kabla ya kuingia kwa mwezi wa Ramadhan, na vipi ipo hali yako sasa hivi. Ulitia nia na azma kwamba utasali qiyamul layl, qiyamu Ramadhan. Je, unahudhuria kwenye qiyamu Ramadhan? Unasali salatu tarawih? Unakaa katika halaka na mizunguko ya kiilmu? Au umebaki kwamba wasali tu, baada ya sala washika tariki waondoka zako? Bali wengine hata sala wanaacha. Hana saumu, asiyesali hana saumu. Ayuha nnas ibadallah, haya ni mauidha kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mauidha kutoka kwa Rasuli alayhi salatu wassalam. Anayasema haya Rasuli alayhi salatu wassalam, tuchukue tahadhari juu ya kudhoofu katika kuyaendea matendo mema, hususan katika mwezi huu wa Ramadhan, mwezi ambao fadhila zake ziko waziwazi. Ni mwezi ambao Allah tabaraka wa taala kila siku anawaacha huru waja wake kutokamana na moto, na hilo kila unapofika wakati wa kufuturu. Lakini nani atakayeachwa huru na moto? Ni huyu aliyezikimbia halaka, miduara ya kiilmu misikitini, ni huyu aliyekigura na kukihama kitabu cha Allah, ni huyu ambaye kwamba hajali mambo ya khairi wala ya taa. Ikague nafsi yako. Walhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Si mwezi huu wa kulala, si mwezi huu wa kuzembea. Ulizembea miezi 11, bas angalau mwezi huu ujaddid imani yako, ijadidishe iman, irenew imani, jikita katika kheri, jipinde katika taa. Malaika alikuhusia pale ulipoingia mwezi huu wa Ramadhan, akakwambia ya baghi alkhairi aqbil, ewe unayetaka kheri sogea, manake huu ndio mwezi wa kheri. Wa ya baghi alsharri aqsir, ewe unayetaka mabaya acha. Si mwezi wa kucheza karata, si mwezi wa kucheza pool, si mwezi huu wa kucheza zumna, si mwezi wa kukaa katika magenge ya kutazama mipira. Amekula hasara. Eti Muislam anaonekana katika mwezi huu badala ya kuwa yuko msikitini katika nyumba ya Allah, amezungukwa na malaika, anakwenda kwenye magenge ya mipira, mabanda ya mipira, azungukwe na mashaitani. Hadha aqil, ana akili timamu huyu? Anajitakia kheri huyu? Anataka ufaulu huyu? Au anajitakia hasara? Malaika wameshakuasa, wameshakunasihi kwamba sogea, huu ndio mwezi wake. Wale watu wa shari, watu wa mipira, watu wa kukaa kwenye maskani na kuzungumza watu na kuwasengenya watu na kuwaramba watu visogo, hawana kheri katika huu mwezi. Na eleweni kwamba Rasuli, kiongozi wa mitume, mteule wa Allah katika malaika Jibril alayhi salam, aliomba dua ile siku ambayo anasikika Mtume sallallahu alaihi wasallam anapanda juu ya mimbar, Ngazi ya kwanza wanamsikia akiitika akisema amin. Ngazi ya pili ya mimbar wanamsikia anasema amin, na ngazi ya tatu wanamsikia anasema amin. Baada sala wakamuuliza, tumekusikia unasema amin amin amin, kulikoni ya Rasulullah? Akawaambia, amenijia Jibril akanambia, ewe Muhammad, aangukie pua yule ambaye ataudiriki mwezi wa Ramadhani alafu ukatoka mwezi wa Ramadhani hakusamehewa madhambi, aangukie pua huyo. Jibril akasema hayo maneno, Rasul akaitika. Dua imeombwa na kipenzi cha Allah katika malaika, dua ikaitikiwa na kipenzi cha Allah katika mitume wa kibinadamu Muhammad bin Abdullah alayhi salatu wassalam. Utakuwa wapi wewe mbele ya dua hii iliyoombwa na Jibril ikaitikwa na Rasul alayhi salatu wassalam? Ayuha nasu ibadallah, huu mwezi kwa yule ambaye atafunga sawa sawa atakingwa na moto, atawekwa mbali na moto, kwa ushahidi wa hadith aliyotaja al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim rahimahumullah ta'ala, kutoka katika hadith ya Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, يقول نبينا عليه الصلاة والسلام: ما من عبد يصوم يوما في سبيل الله إلا باعد الله بذلك وجهه عن النار 70 خريفا. Anasema Rasul alayhi salatu wassalam, hakutokuwa na mja yeyote atakayefunga kwa ajili ya Allah akafunga kwa ikhlas siku moja tu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa atawekwa mbali huyo, uso wake utawekwa mbali na moto wa Jahannam kwa masafa ya kutembea miaka 70. Siku moja uso wako wawekwa mbali na moto wa Jahannam kwa masafa ya kutembea miaka 70. Vipi aliyefunga mwezi wa Ramadhani alafu akaichunga yake saumu, atatengwa na moto wa Jahannam kwa kitambo gani, kwa masafa gani? Tuelewe hizi khairi. Lakini kadhalika Rasuli alayhi salatu wassalam akasema tena katika hadith aliyoitaja al-Imam Ahmad kutoka kwa Jabir, na akaipokea tena Ahmad kutoka kwa Uthman ibn Abi al-As radhiyallahu ta'ala anhuma, kwamba anasema Rasul alayhi salatu wassalam, as-siyamu junna, as-siyamu junna yastajinnu biha al-'abdu minan nar. Saumu hii ambayo itafungwa kisawasawa akaendana mfungaji na miko yake, si aliyekaa kwenye mabanda ya video, aliyekaa kwenye mabanda ya mipira, ambaye hana dhikri wala hana uradi, hakai kwenye majalisi za ilmu. Saumu hii ni ngao, anasema Rasul, as-siyamu junna, saumu ni ngao, yastajinnu biha al-abdu minan nar, ambayo mja anajikinga kupitia hii saumu kutokamana na moto wa Jahannam. Hadith sahih ametaja al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala. Ukilielewa hili ewe mja Muislamu kwamba saumu inakuweka mbali kutokamana na moto, elewa kadhalik kwamba saumu yudnika min buhbuhati aljanna, inakuweka karibu kutokamana na pepo yenye hadhi, kwa ushahidi wa hadith aliyoitaja al-Imam an-Nasa'i na ameitaja al-Imam Ibn Majah na ameitaja al-Imam al-Hakim kutoka kwa Abu Umama al-Bahili radhiyallahu ta'ala anhu qala, amesema qultu, nimesema kumuuliza Rasul, ya Rasul Allah, dullani ala amalin adkhulu bihi aljanna, nijuze ewe mtume wa Allah, ni amali gani niitende, ni amali gani niifanye ambayo itakuwa ni sababu kuu ya mimi kuingia peponi. Rasul akasema alayhi salatu wassalam kumwambia Abu Umama al-Bahili, na anawaambia Waislamu kwa jumla, anasema alaika bisawm la mithla lah, alaika bisawm la mithla lah, juu yako ushikamane na saum, ni juu yako Abu Umama ushikamane na saum, la mithla lah, saumu haina mfanoe, saumu iliyokidhi masharti ikaendana na vigezo, saumu iliyochungwa kwa kukaa kwenye majalisi za kheri, saumu iliyochungwa kutokamana na annamima, kutokamana na usengenyi na ufitini.
Saumu iliyochungwa kutokamana na masawiul a'mal, matendo yote yaliyokuwa mabaya. Hii ndiyo ambayo Rasuli alayhi salatu wassalam anamuhusia kwayo Abu Umama kwamba shikamana na saum, saumu haina mfanowe. Walhamdulillah.